Ndugu mtazamaji, karibu kwenye YouTube channel yetu ya JB Introspections. JB Introspections ina nia na wewe kuhusu kufundisha au kushare ujuzi mbalimbali unaotumika katika bettings na all social bettings apps ambazo zinaweza zikakusaidia wewe katika mambo mbalimbali. Mfano, kuna app nyingi ambazo zinatumika katika bettings, lakini hizo app zimezidiana viwango kwa sababu viwango hivyo ni utofauti wa odds. Timu kwa timu zinacheza, wanatoa odi aje, ukiweka dau unapata shingapi. Lakini kuna app ambazo of course zinatoa odds nzuri, kwa mfano BetPawa, MBet, Princess Bet, lakini nazo bado zinatofautiana. Lakini leo ngoja tuangalie kwamba ni app gani ni nzuri ambazo hizo app unaweza ukazitumia na ukaweza kupata manufaa zaidi. Kwa siku ya leo tunaye mtaalamu wetu ambaye kwa majina anaitwa Johnson Paul, ataweza kuelezea na kudadafua kwa undani zaidi kwamba unashauriwa kutumia app gani ambapo hiyo app itaweza kuletea manufaa mazuri ukishinda, endapo ukishinda, maana ni michezo ya bahati nasibu, ukishinda itakuletea faida na hizo faida zinatokana na odds ambazo ile app itakuwa inaofa kwako. Karibu mtaalamu uweze kutuelezea. Hii ni JB Introspections.
Asante ndugu mtangazaji kutoka JP Introspection. Kwa majina naitwa Johnson Paul. Mimi ni mtaalamu ambayo nimebobea katika betting. Kwa leo ninaenda kukuelezea hasa betting ambazo zinaweza kukusaidia wewe uweze kupata pesa yako kulingana na kiwango ulichoweka. Ndugu yangu, kuna michezo mingi sana ambayo inaendelea mtandaoni kulingana na teknolojia. Kwa leo ngoja nikutajie baadhi ya apps ambazo unaweza ukazitumia, zipo kwenye simu yako, ambazo zinaweza kukusaidia wewe uweze kufanya mambo yako vizuri. Kuna apps tofauti tofauti. Mfano wa apps ni kama BetPawa, kuna apps ya Mbet, kuna apps ya Premier Bet, kuna apps ya Jackpot, kuna apps ya Tatu Mzuka. Kuna apps tofauti tofauti. Lakini ndugu yangu, kabla sijaanza kukuelezea kwamba ni apps zipi ambazo unaweza ukazitumia zikaweza kukusaidia, leo ngoja tuangalie faida na hasara za betting. Faida na hasara. Betting inaweza ikawa na faida, na sana sana mimi nachoamini ina faida. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe huyu ndo najishughulisha na kazi ya kubeti. Betting inaweza kukusaidia wewe, unaweza ukaweka mkeka wako, umelala usiku, asubuhi unaamka, unajikuta unaoni hata milioni 1, unashinda milioni 2. Kuna watu wengi sana tumeshuhudia mtandaoni kila kukicha wanashinda pesa, mwingine wanashinda pikipiki, bajaji, magari kutokana na nini? Na betting. Sasa siku zote wanasema chenye faida hakikosi kuwa na hasara. Ndugu yangu, ukiwa una concentrate 100% kwenye betting, faida yake unaweza usiione. Kwa sababu gani? Usije ukafanya kitu kimoja ukastrick kwa muda wote, unakuwa unakifanya kitu hicho hicho. Unaambiwa unatakiwa beti kwa faida. Betting inaweza ikakufanya wewe uwe na uwezo, unaweza ukasahau hata mambo mengine. Mfano, kuna watu wengine unakuta hata ajishughulishi na shughuli nyingine ya kiuchumi, unajikuta ana concentrate large amount katika kubeti. Kutokana na hayo yote niliyokuelezea, kipindi kijacho mimi nitakuja kukuelezea namna ya kubeti kupitia apps ya BetPawa, ambapo nitakuelezea namna ya kuweka mkeka wako vizuri, ambapo nitakuelezea namna ya kuangalia matokeo yako. Ushaweka mkeka wako, je, utajuaje namna ya kuangalia matokeo yako? Tutakuja tuangalie. Nasema asante sana.